Inaonekana kuwa upande wa Israeli, lakini ukiangalia kwenye ramani iko mbali, iko Amerika, wakati Israeli iko Europe hapo juu ya Afrika. Kwa nini Mungu anafanya namna hiyo? Kwa nini Mungu ameitengeneza Israeli kaiweka katikati ya mambo na nchi ambazo kila mara ni kuchokozana, kila mara ni kutupiana mabomu? Hata wakitaka kujaribu silaha zao wanaelekeza kule. Hata kama wakitengeneza silaha yoyote, yaani kama ni field, sehemu ya kwenda kufanyia mazoezi, wanaona ni Israeli. Na Israeli iko pale. Kwa nini? Kwa sababu Mungu bado anaitumia Israeli na ameyaacha yale mataifa yawepo, ili Mungu aoneshe na wafundishe wana wa Israeli nguvu yake kupitia kwa Israeli, kwa wale watu wanaowazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba zipo nyakati utapita katika mazingira magumu. Baada ya hapo nilisoma nikaona Mungu anaweza kukupitisha katika mazingira ambayo ni magumu, si kwa sababu tu umefanya dhambi. Wana wa Israeli walikuwa wakipambana na Wafilisti, si mara zote kwamba walikuwa wamemkosea Mungu. Zipo sehemu nyingine walikuwa wanapambana na Wafilisti na mataifa mengine, kwa sababu mataifa yale yamekusudia tu kuja kupambana nao. Na hapo ndipo Mungu alipokuwa akionyesha nguvu kwamba yeye ni Mungu aliye hai, anayeweza kuokoa, anayeweza kuponya, anayeweza kuhuisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme pale 20, naomba nipaelezee tu. Wafalme pale kitabu cha 20, ukisoma ile aya nzima, Wafalme wa kwanza ni aya nzima, utaona wakati wa mfalme Ahabu wa Israeli aliibuka mfalme mmoja anaitwa Ben-Hadadi. Yule mfalme akawa na marafiki wengi, alikuwa na wafalme chini yake, wafalme 32 ambao walikuwa upande wake. Siku moja wakiwa wanapata kilaji, wako baa, maandiko yanasema walikuwa sehemu ya starehe, wanaburudika pamoja na wafalme wenzie, wakaona wamtishe Ahabu mfalme wa Israeli. Baada ya kupigana vita fulani hivi, alafu akatuma wajumbe kwa wana wa Israeli, ama kwa Ahabu mfalme wa Israeli. Akamwambia Ahabu, kila kitu ulicho nacho ni changu, mpaka wake zako, mali zako, dhahabu, kila kitu unachokimiliki ni changu. Na Ahabu kwa wakati ule aliogopa sana, akawa na hofu, akasema ndiyo mfalme, kwa sababu aliona taifa linalokuja kinyume chake ni taifa kubwa, taifa lenye nguvu ambalo yeye kama yeye alihisi hatoliweza. Ahabu akasema, kamwambieni lolote analolitaka mfalme litakuwa kama alivyoomba. Lakini yule mfalme Ben-Hadadi hakuishia hapo. Baada ya kuona kwamba alichokizungumza mara ya kwanza kimekubalika, akatuma wajumbe tena kwa Ahabu, akamwambia, nenda kamwambie, nitatuma watu waje katika nchi yako, watazunguka na kupekua kila nyumba, wakianzia ikulu, kila kitu chenye thamani, kila chenye maana, fedha, dhahabu, kila kitu ulicho nacho, watoto na wake zako wazuri wote watachukuliwa. Mfalme Ahabu akaona sasa hili ni jaribu kubwa, akaenda akawakusanya wazee, akakaa nao, akawauliza. Wazee wakamwambia, usisikie na wala usikubali, usisadiki, usielewe kuhusu hiyo habari. Basi baada ya kuja wale wajumbe, mfalme akawajibu akawaambia, yale yote ya kwanza mliokuja nayo nilikubali, lakini kwa hili sitokubali na kukagua. Aliporudi Ben-Hadadi, maandiko yanaeleza kwamba na wafalme wale wote wakakasirika, wakarudi tena wakatuma ujumbe kwamba litatokea jambo baya kwa sababu umeshindwa kutii na kuelewa tunayojaribu kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale utaona mwisho mtumishi wa Mungu anasema, aliyevaa asijisifu kama anayevua. Kama sijanukuu vibaya, itakuwa ni mstari wa 11. Utaona hapo.
Anasema avaaye asijisifu kama avuaye. Na wakati huo baada ya wale wajumbe kupeleka huo ujumbe, Ben-Hadadi alipanga vita. Yaani kwa picha ya kawaida Mfalme Ahabu ni kama sisi Wabongo tu tunapigana na Marekani. Yaani Marekani ndio imeleta hiyo habari kwamba kila kitu inataka ije ichukue. Na wafalme wengi tu wako upande wa Marekani, hawako upande wetu. Kwa hiyo hakuna nguvu, hakuna namna ya kupigana nao. Ahabu aliugua akawa akakata tamaa mpaka pale alipokutana na nabii. Nabii akaja akamwambia, nenda ukapigane na watu hao. Akauliza kupitia watu gani? Mungu akamwelekeza watu watakaotangulia mbele. Ukisoma utaona kwa mkono wa Mungu tunayemwabudu na Mungu aliye hai, ile vita ilikuwa rahisi kwa upande wa wana wa Israeli. Japokuwa wafalme 32 na Ben-Hadadi mwenyewe kiongozi wakiwa upande wake, lakini vile vita vilikuwa vita vyepesi sana kwa upande wa Israeli, kwa sababu Mungu alikuwa upande wa taifa lake, na wakashinda vita siku ile. Ben-Hadadi akakimbia na vijana wake wakaondoka mbele za wapiganaji wa upande wa Israeli. Mahala pale Ben-Hadadi baada ya kukimbia kufika mbali akasema, huyu Mungu wao ni Mungu wa milimani, tungekuwa tambarare wasingeniweza. Wakaomba mchezo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wanavyosema wengine kwamba ule uwanja haukuwa uwanja mzuri, wakati wachezaji wote walikuwa mle mle. Wachezaji wako milimani, wewe wakwako wako milimani na wakwangu wako milimani. Lakini mtu anasema ule uwanja unajua sio uwanja wa nyumbani, ule uwanja haukuwa mzuri. Kwa hiyo Ben-Hadadi akaomba mechi nyingine, akasema Mungu wenu ni Mungu wa milimani, mje tu tambalale tuone kama mtaweza. Mungu akatuma nabii tena kwa mtumishi wake Ahabu, wakati huo kabla ya kufanya makosa, akamwambia jipange na watu wako mkakutanie tambalale. Bado Ben-Hadadi akapigwa vibaya. Nakupeleka hivyo ili uweze kuona kwamba Mungu tunayemwabudu sio Mungu wa milimani, sio Mungu wa kushindwa katika mazingira yoyote, sio Mungu anayeweza kushindwa na maeneo yoyote unayoyapitia. Uwe kwenye wakati mgumu, ni Mungu ameufanya ule wakati ili wewe upite kwa malengo maalum, akufundishe ama aoneshe ukuu wake kupitia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna nyakati zitakuja kwako, utaona utaweza kupita katika mazingira magumu, lakini yupo Mungu anayeweza kukusaidia. Yupo Mungu ambaye amekubali upite kwenye bonde, ameruhusu wewe upite kwenye mazingira magumu na ya ajabu, ili Mungu baadaye ajitwalie utukufu, yeye awe Mungu na ukuu wake uweze kutambulikana, aweze kuonekana kwamba yeye ndiye Mungu aokoaye. Mahala ambapo watu wataona kwamba hapa kwa hakika huyu mtu hawezi kutoka. Pengine na wewe utafika sehemu utavunjika moyo, utaona kama vile maisha yamefika mwisho. Usipopata ushauri, usipopata neema ya kukumbuka maandiko na kujua kwamba wewe bado una tumaini lingine tofauti na watu wa dunia, unaweza ukapanga kuharibu maisha yako, unaweza ukapanga kuondoka kwenda mbali na Mungu, lakini Mungu yupo bado anakupitisha katika changamoto hizo ili uweze kujifunza. Ameyaacha matatizo ulionayo ili ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Upate shule, maana huwezi kupata shule bila kuwa na practical. Ukisoma tu maandiko, uvumilia vumilia, wakati hujakutana na jaribu lolote, utavumiliaje? Siku.